Radio Jambo Colonization. Karibu sana kwenye kipindi kama ndo nawasha redio sasa hivi, nasema asante sana. Aiseme timu sasa saa 7 na dakika 18. Hapo awali nilikuwa karibu sana, mimi naitwa Massawe Japanni. Karibu sana katika kitengo cha Ilikuwaje, na siku ya leo nimeweza kupata mgeni wangu kwa jina Papa D. Papa D, karibu sana.
Asante asante.
Papa D, wewe ni kakake mwenda zake Papa Dennis ambaye alikuwa ni msanii wa muziki wa Kiinjili.
Yeah. Yeah.
Jina lako kamili unaitwa nani?
Mi naitwa Papa Saimo.
Papa Saimo.
Yeah.
Wewe pia ni mwanamuziki?
Sasa nataka niingie sasa kwa ligi vizuri sasa. Yeah, hii ndio tamu.
Okay.
Yeah.
Lakini ulikuwa si kitu ambacho ulikuwa unafanya hapo awali, eh?
By the way, nimekuwa nikisaidia wanamuziki wale wadogo wangu. Nilikuwa najaribu kuwa push. Yeah, kitu kama hiyo.
Okay. Oh, okay. What happened? Unajua hilo ndio swali kubwa sana kila mtu anajiuliza. Tumeamkia, ilikuwa nakumbuka ni Jumamosi, mimi nimeingia katika mtandao wa kijamii nikakutana na habari, breaking news.
Yeah.
Papa Dennis found dead.
So
Yaani ni swala kila mtu anajiuliza, maanake hajawahi bainika wazi kwa kweli kilichotokea. What happened?
pale tulikuwa kwa studio, tulikuwa tuna record, but kenye tulikuwa na yeye tu hiyo masaa, but hiyo vile alitoka nje hapo ndio tujui nini ili happen huko nje.
Ulikuwa naye?
Tukaitwa na watu, tukapata watu wamejaa pale, but tukutaka tukujua ni nini ili happen. Bado tunaongoja matokeo kwa DCI, watatupea report kamili. Yeah, juu wanaendelea kufuatilia.
Kumekuwa na tetesi na wewe umekuwa katika mmoja wao ukisema kwamba kakangu aliuliwa.
Huyo kulingana vile tulienda pale postmortem, hapo ndio tulipewa habari kamili, tukaambiwa huyu hawezi kuwa ameanguka kwa. Ilikuwa kila mtu alikuwa anaongea mambo yake. Kuna ule anasema ati ilikuwa ni 7th floor, kuna ule anasema ilikuwa 4th floor, kuna ule yani kuna kwa nini ilikuwa tuna siasa siasa nyingi, but kulingana vile tulienda OC tulionyeshwa mtu wa second floor.
Okay. Postmortem.
Yeah, tulionyeshwa mtu wa second floor alikuwa amevunjika, yani sura yote ya ana. But ya papa ilikuwa tu ni mtu ako tu sawa.
Okay.
Yeah.
Ni kama tu amelala.
Ni kama tu amelala.
Yeah.
Hata tulipokuwa hapo na ringtone na kina mjukuu tukamfunika vizuri, ndio wakakuja wakambeba. Yeah.
Ilikuwa ni saa ngapi ikifanyika?
Hiyo kitendo si tukiwa kwa studio ilikuwa kitu around saa 3 ndio alitoka, but saa 4 hapo ndio tunapigiwa simu na kuna mwenye walipigia producer na jamaa fulani anaitwa Luva, akamwambia kule kimbieni huko chini kuna kitu imehappen.
Nani alikupigia simu?
Juu Luva alikuwa amesema ametoka anaenda town. So in next tukashuka mbio sisi kufika tu hakutuambia nini imehappen. Kidogo ndio tukapata ni brother yangu alikuwa tu anapumua vizuri.
Alikuwa anapumua wakati?
Alikuwa anapumua lakini ana nosebleed.
Okay.
So hapo ndio akaaga.
Alizungumza?
Hakuzungumza. Alikuwa ni kama ule mtu amegongwa, sasa ni kama alikuwa ana internal bleeding. So ndio alishindwa hata kuongea, hakuongea juu alikuwa na nosebleed. Yeah.
Ulijaribu kumzungumzia au?
Nilijaribu kumguza, nikajua sasa tukipiga ambulance itakuja imchukue, but wali take time kukuja.
Yeah.
Na ndio wakati walifika ndio wakampima nini kidogo, wakaniambia brother yako amekufa. So ikabaki sasa hakuna otherwise. Yeah.
I'm so sorry.
Thank you.
I'm deeply sorry.
Thank you.
Wewe ni pacha lake?
Mimi ndugu yake, tulizaliwa tumbo moja, tumekuwa tukiishi naye nyumba moja. Tumekuwa tukifanya naye mambo mob, hata hizi vitu zake nyingi mimi ndio nimekuwa nikishughulikia. Hizi skiza tune zake, vitu mingi tu zake mimi ndio nilikuwa na run.
Yeah.
Kama kwenda kwa hiyo MCSK, kama kufanya mambo kama kwenda hiyo Prisk, kwenda kwa ngoma pale kwa Calif Record.
Yeah.
Mimi ndio nilikuwa naenda pale kumshughulikia pesa zake ndio apate haki zake. Meeting zote za nini za MCSK mimi ndio nilikuwa namsaidia. Kitu yote mimi ndio alikuwa ananituma sana juu mimi sasa ndio nilikuwa kama personal assistant wake karibu.
Yaani mlikuwa mnafanya kazi pamoja, yaani mapacha tu mnashinda kwa pamoja.
Pamoja hata mostly tulikuwa nakuja naye hapa hivi Radio Jambo na yeye tunaenda Kwenda Kiss na yeye, tunakuwa na yeye palipo mingi mingi tu kama 10 over 10 wapi, tulikuwa tunatembea na yeye kila mahali.
Papa D, nikuulize unajisikia vipi? Maanake unajua mapacha tu jinsi wanavyoishi.
Unajua kwa saizi siwezi sema juu hiyo saizi tumempoteza, hatuwezi sema anything about. Hii ni life ya hii ni njia ya kila mtu. So hiyo uchungu yenye nilikuwa nayo siku ya kwanza iliisha. Saizi ni kujijenga, ni ku make sure wale watu wenye tunawasaidia wasome. Yeah.
Watoto wake wa kuzaa?
Alikuwa amechukua kama mtu wa sister yangu, mmoja amemsomesha mpaka form 4. Kuna wengine wanaendelea kusoma. Hata nimekuwa huko jana, ndio nilifika usiku.
Okay.
Yeah.
Kuliweza kuwa na tetesi, sijui kama uliweza kuzisikia, lakini mimi pia niliweza kuziona katika mtandao. Watu wengi walikuwa wanajiuliza, lakini Papa Dennis pia utajiri wake alikuwa ameweza kupata wapi? Na kulikuwa kuna maneno tu ya hapa na pale kwamba oh, kuna labda devil worshiping, kuna watu ambao wanamfadhili ambao njia zao ziko sawa. Sasa sijui, labda uweke wazi.
Mimi siwezi sema anything juu watu huongea. Hakuna mtu hata kwa siasa unaona kama mtu anaweza ongea kitu fulani. Yaani kila mtu tu ni lazima ako na free of talking.
Yeah.
Yeah.
Nani alikuwa mfadhili mkubwa wa Papa Dennis?
Alikuwa Sadat. After that Sadat contract ya papa iliisha.
Na Sadat.
Yeah, iliisha.
Okay. Mimi nakumbuka mara ya mwisho by the way nikimhoji kakako, alikuja hapa na Sadat.
So papa yeah, hiyo ilikuwa vile alikuwa under management. But contract yake vile iliisha, so ikakuwa papa anajimanage kivyake. Hata kwenda hizo state alikuwa anaenda kivyake. Anaenda anashinda hizo award akiwa peke yake. Kuna award mbili alishinda, inaitwa D Award ilikuwa Dallas. Alafu kuna hata akaletea ingine William Tuva ni award kutoka state yenye award alishinda.
Okay. Sadat aliweza kuja kwa mazishi?
Hakufika, sikujua hapo kwa sababu maybe alikuwa na shughuli zake binafsi.
Kwa nini? Okay. Lakini walikuwa kwa karibu sana. Nakumbuka safari ya mwisho alikuwa anasema kwamba hata kuna wakati mwingine walikuwa wanaishi pamoja kwa nyumba yake.
Juice.
Yaani alikuwa anamuita daddy kama babake. Sasa babako anakosaje kuja kusema kwa heri? Yaani kulingana na jinsi ambavyo niliweza kuwahoji hapo kitambo, ulikuwa unaona ushirikiano wa mtu na babake.
So pale hivyo siwezi sema anything yeye kutokufika, but wakati tumekuwa kwa kanisa ya Nairobi Chapel alikuja. Na bado kwa site yenye penye papa aliaga pia alikuwa, na hata kwenda kwa DCI pia tulienda naye. Haya kufika bado mochari tumekuwa na yeye mpaka dakika ya mwisho, mpaka postmortem ikifanywa. Tumekuwa na yeye kila kitu.
Ni kwa mazishi tu wa kuweza kuhudhuria, eh?
Ni kama alikuwa na shughuli zingine zenye zilimshika.
Alikupigia simu akakwambia kwa nini hatoweza kufika?
Siku hiyo hata mimi singeweza kushika juu ile ya stress.
Yeah.
So wenye walikuwa na communicate na yeye maybe ilikuwa ni Mash Mchukua akimwambia vile angeweza kufika juu ya vitu mbili tatu yenye alikuwa anashughulikia.
Okay. Okay.
Yeah.
Niko naye Papa mpaka sasa hivi akijaweza kubainika wazi kwa kweli ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea. Iwapo na swali kwake Papa D. Okay. Karibu sana kama ndio unawasha redio sasa hivi. Tunamalizia kitengo cha ilikuwaje na niko naye Papa D ambaye ni kakake pacha la mwenda zake Papa Dennis. Anasema tu kwa ufupi kwamba kakake aliuliwa. Period. Okay, kulingana na postmortem waliokwenda kufanyiwa inabainika wazi ni kwamba kulingana na kulikuwa na maneno mengi Papa D kwamba huo amejirusha, unajua.
Yeah.
Ulikuwa unamwona kakako kama ni mtu ambaye amesumbuka siku zake za mwisho, hizi siku ambazo ulikuwa naye alikuwa vipi? Alikuwa ni mtu aina gani?
Kulingana vile nimekuwa na yeye, amekuwa na stress mob.
Yeah.
Juu ya kuna zile hela zake alikuwa anadai, ile management yake.
The previous management under anaitwa nani?
Yeah. Sadat, yeah.
Sadat. Okay.
So alikuwa na kuna pesa alikuwa anamuitisha. Sasa amekuwa na ile tu stress, but nikamwambia asikuwe na stress kwa sababu hii vitu zote ni mali ya dunia.
Lakini Sadat ni mtu ana pesa, inakuwaje kwamba alikuwa anamtatiza kumpatia hela za kwake?
Ni kama siwezi jua kwa sababu vile walikuwa na work na yeye, sikujua alikuwa hata hakuniambia vile walikuwa na work ya kupeana pesa, mambo ya pesa.
Jumla pesa ngapi alikuwa anadai?
Sijajua kabisa. Yeah.
Hakukugusia kukuambia ni pesa ngapi anadai?
Mi kuna vile alikuwa ameniambia sijui ako sijui mara sijui 800 and ngapi, kitu kaa hiyo.
800 and something thousand. 800,000. Okay.
Yeah, sasa hiyo ndio alikuwa ananiambia, lakini sasa mimi sikuwa nafuatilia kwa sababu mimi sikuwa under management yake.
Okay.
So mambo yao vile waliandikishana, vile watapeana pesa sikujua, juu hakunihusisha kwa hizo. So hiyo ndio ilikuwa hivyo, but yeye alikuwa lazima angeniibia siri yake juu ni ndugu yangu, angenificha.
Okay.
Yeah.
Alikuwa na maadui wengine pengine ulikuwa unawatambua, alikujulisha?
Mi sikuona akiwa na adui kwa sababu alikuwa amechangamka, alikuwa wanaenda wanacheza hata football on Saturday. Walikuwa wameunda timu yao inaitwa Nairobi Record. Walikuwa wanaenda wanacheza wanachangamka. Hiyo ndio wakati kama angekuwa na hiyo stress ndio angejua hiyo wakati. Yeah.
Najua nyinyi ni mayatima. Mko ngapi kwa familia?
Tuko na masista kama watano hivi na tuko na bado wale wajukuu. Siwezi wa count. Alafu niko na brother mmoja sasa tumebaki naye anaitwa Maina. Ni pastor huko, ako na kanisa huko West Pokot.
Okay.
Inaitwa Deliverance Church. Yeah.
Okay. Habari ambayo mliweza kupokea kabisa, unajua maana huwa kuna report eh? Kama ulivyosema hapo awali kwamba postmortem iliweza kufanywa na kitu cha kwanza daktari alichosema ni kwamba njoo nikuonyeshe mtu ambaye amejirusha second floor.
Yeah.
Second floor hali yake ni kwamba yani kabeji.
Super. Kabeji.
Okay, ni ushaangusha watermelon. Yani linatawanyika mno eh?
Yeah.
So kama Papa Dennis ameweza kujirusha kutoka orofa ya 7 na alivyopatikana ni kama amelala tu, yani amelala tu.
Kwa tu sawa. Yeah.
Ni taarifa gani ambayo uliweza kupokea kutoka hospitalini?
Mimi najua wakati huo ndio nimekufahamisha sikupewa ripoti yote kwa sababu hiyo siku nilikuwa na stress kubwa sana, nilikuwa hata niko na stress ile ilikuwa inaniumiza roho. So hata mtu angeniambia kitu yote singekuwa nasikia. Juu siku hiyo nilikuwa nimechanganyikiwa, nilikuwa najiongelesha tu. Sasa naona sasa hiyo iliniumiza tu hivyo tu. But sasa nashukuru Mungu kwa sababu sasa nimerudi normal. So kenye naweza sema nataka niingie kwa muziki, ni support bado hiyo njia zake, journey yake kwa muziki, kwa industry.
Ulikuwa unafanya muziki kabla hapo ama sasa hivi ndio unataka kuingia?
Sisi tulikuwa tunafanya naye muziki kitambo. So vile aliingia kwa management hiyo yake, mi sikutaka kuingia kwa management yote. Juu management huwa wanasumbua. Afadhali ujiandikie manager wako.
Ni kitu gani ambacho kilimfanya Papa Dennis kukosana na previous management under Sadat?
Hawakukosana, walikuwa tu in good term tu, walikuwa wanapigiana simu
Lakini unasema contract ilikwisha na baada ya kutoka ni kwamba aliweza kusumbuliwa kupata senti zake.
kupea.
So ni huo mvutano ni nini kilikuwa kinachangia zaidi? Maanake again I repeat, mimi nishawahoji wote wawili kwamba wakiwa pamoja unaona huyu ni babake mtu, jinsi ambavyo kakako alikuwa anamzungumzia Sadat.
Anamwambia inafaa shoot video. Ilikuwa hata siku ya Valentine inafaa shoot video. Ilikuwa mambo mingi walikuwa wamepanga tu kuhusu hii mwaka, na kuna audios nyingi sana ilikuwa inafaa tu shoot. Yeah.
Okay. Ni wasanii gani ambao uliweza kusimama na nyinyi?
Wasanii tulikuwa na wengi sana, tulikuwa na kina Jaguar, tumekuwa na Ringtone, tumekuwa na kina Mr.
Okay.
Seed, tumekuwa tuna wasanii, tulikuwa tukifanya meeting kamati, kuna Kasipul, marafiki tu walikuwa wengi, waliomboleza na sisi.
Waliweza kuomboleza na nyinyi?
Hata kuna msichana anaitwa Mushka pia alitokanga kwa hiyo management, pia aliomboleza na sisi. Wasanii wengi tu walitusaidia tu, walitusupport, na nawashukuru pia.
Okay.
Mungu azidi kuwabariki.
Okay. Maneno yako ya mwisho Papa D.
Mimi ningesema hivi, nashukuru. Ningependa pia kushukuru pia Nairobi Chapel na ushago kwetu pia ambao wametusupport, walitushikilia na kutu encourage tu kwa life.
Okay. Lakini kitu cha wazi ni kwamba wewe hata ukianza usanii hakuna vile unaingia kwa any management, eh?
Mimi nitakuwa najimanage. Saizi kuna vitu saizi hata Daniel aliongea kitu kama hiyo, anaitwa Jaguar, alisema mambo ya management, yeye ndiye aingie kwa management, watu unasumbuana tu.
Nani? Eh. Okay.
Obvious.
Talanta ni ya kwako. Kwa nini manager anakula asilimia kubwa kushinda msanii?
Talanta ni yangu kunishinda. Yeah, hiyo ndio sasa inakuwa. Lakini sasa siwezi sema ati alikuwa anakula, but mi management sitaki.
Eh. Utaki. Never ever.
Yeah, afadhali mi niandike manager.
Je, unahofia maisha yako? Yaani baada ya kakako, maanake unaamini aliweza kuuliwa. Wewe pale ulipo wakati mwingine unajihofia.
Mi nimekuwa na hiyo wasiwasi, juu sijui kenye ili happen. Hata unakaa na ile wasiwasi ukiona kitu na unajaribu kuhepa usikutane nayo.
Ni kitu gani umeweza kuona unahepa?
Yaani as in ukisikia maybe hata saizi vile naongea maybe kuna mtu ananisikiza, ni time mambo ya kutembea usiku pia huwezi jua, hiyo huwezi jua kuna maadui wa gani wananiandama.
Utaki tena.
Yeah. Juu mimi before papa akufe, mimi ndiye alikuwa ameniambia, mimi ndio niliambiwa nitakufa.
Aliambiwa na nani?
Sijui nani alimwambia, mimi aliniambia ilikuwa on after nimekuja, ilikuwa nimeenda, kuna place nilikuwa nimeenda side ya Jamhuri.
Okay.
So mi kwenda kummeet papa pale junction, akaniambia unajua saizi wamesema wewe ndio utakufa. But hakuniambia ni jina yake.
We nani? Yaani wewe
Sasa mimi ndio nilikuwa ni hiyo, kwa hiyo nafasi yake mimi ndio ningekuwa, mimi ndio ningekuwa, lakini sasa badala yake, lakini sasa si unaona ile ikakuwa vice versa.
badala yake. Okay.
Sasa maybe alijaribu ku nini mind ili
Anasema alipata taarifa
aliniambia kitu kama hiyo. So mimi nikakuwa na wasiwasi, nikaanza sasa huyu ameniambia kitu gani? But mimi naye nikaambia Mungu, mimi kama siku yangu haijafika, haijafika. Hata bado kufikia. Yeah.
kama pacha lake kifo chake kimeweza kuathiri vipi?
Mimi iliniumiza, kila mtu ako na stress, hata huko ushago hakuna mtu ako na amani. Kila mtu tu anasema tu hata wasanii bado wa hapa Nairobi.
Wewe kama pacha lake limeweza kuathiri vipi?
Mimi kwa saizi naweza sema saizi kulingana imeniathiri pakubwa, sababu ile kukosa mtu mmezoeana naye, kukuwa close naye, mama aliwacha naye. Alafu saizi unatembea saa zingine unafikiria, hata kuna siku nilijaribu, yaani sijui ni kuchanganyikiwa, nilijaribu kumpigia simu nimwambie tukutane pahali fulani, na kumbe alikuwa sasa amekufa.
Oh dear. Oh.
Yeah. So hiyo kitu ilikuwa inanipea hiyo sasa kuchanganyikiwa.
Yaani bado huamini, yani ni kama ndoto mbaya.
Mi naona tu hiyo kama ili happen ili happen, but mi naonanga tu ni kama ako tu. Hiyo ndio kitu najua.
Pole sana Papa D. Asante sana kwa muda wako, eh.
Asante.